Usijivune.
Mwanadamu amekaribisha starehe kuliko kukaribisha Roho Mtakatifu. Mwanadamu amekaribisha vyote vya dunia kuliko kukumbuka ya kwamba kuna siku inakuja, na hiyo siku itakapofika, kama hakujihesabisha pamoja na Yesu, anaenda jehanamu. Kuna watu udhani ya kwamba ibada ya matoleo huwa hawaichukulii kuwa ni maanani. Lakini wacha nikwambie hivi leo, kumtolea Mungu ni jambo lililo kuu na lililo na kibali machoni pake siku zote, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu atuonesha mfano wa kutoa kupitia kumpeana mwana wake Yesu Kristo kwetu sisi. Amen. Na Mungu hakuchukulia jambo lile kana kwamba ni mzaha, na hakulichukulia kwa urahisi, bali alimaanisha kumtoa Yesu Kristo ili aje kwetu kuzifia dhambi zetu. Amen. Kwa hivyo ningekusii toka sasa ubadilishe mawazo yako na uwe na mtazamo ulio tofauti sana wakati inapoitwa ibada ya kumtolea Mungu. Mungu hajakwambia mtolee mtoto wako kama vile alivyotoa wake, lakini anakuambia tu katika tu vile ambavyo amekupa wewe, vilivyo hata kando na wana wako. Haleluya. Maana labda akikwambia mtolee mwana wako, utaona jambo hilo kuwa ni gumu sana. Lakini kwa sababu yeye anajua sisi sote tuliojaliwa kuwa na vizazi, basi hahitaji hayo, anahitaji kile ambacho amekupa wewe kwa maisha yako kwa njia ya utafutaji. Amen. Usiseme ni kwa nguvu yangu niko na hiki, sema ni kwa nguvu za Bwana nimepata. Amen. Siku zinakuja kama vile uambia ya kwamba siku zinakuja na hautasikia mtu akikuitisha na kukuambia mtolee Bwana, maana kila jambo lina wakati wake. Na wakati tuliopewa chini ya jua kuwa neema ya wokovu, pia nayo wakati huo una mwisho wake. Amen. Je, wakati chapter hiyo itakapokuwa inafungwa, kusiwepo tena na kumtolea Mungu kwa sababu wakati huo umepita, je, mbele zake utasimama na nini? Na ukipata majibu kama yale, basi toka leo utajua kama kuna ibada ya kupendwa kuliko ibada pia zingine, ni ibada ya kumtolea Mungu. Hii ndiyo ibada ambayo ni muhimu vile vile tena sana, kiasi ya kwamba mwanadamu imekupasa hata ufunge shughuli zako na useme, kwa sababu ya ibada ya kumtolea Mungu nitafunga shughuli zangu niende nikamwabudu. Kwa hiyo amen, kama neno la Bwana lisemavyo. Nataka kuzungumzia ama nataka kusoma neno ambalo Yesu alilizungumzia na ambalo mara nyingi tumekuwa tukilisikia. Lakini usizoee neno la Mungu. Amen. Huja na makali yake, huja na ufahamu wake, na ndani yake kuna ufunuo wa Roho. Wacha tuangalie tu, labda si mengi na wala si machache vile, lakini nitakomboa wakati kwa ajili ya ibada hiyo muhimu ambayo ilimgharimu Ibrahimu kusafiri muda mrefu. Akaacha mke, akaacha manyumba yake, akaacha mifugo yote, na akatoka yeye na watumishi wake na mwanawe Isaka kusafiri kuelekea katika madhabahu ya kumtolea Bwana. Na ilikuwa ni safari ndefu. Ilikuwa ni safari ndefu kwa sababu iligharimu siku kadhaa, mchana na usiku, katika safari ile. Amen.
mpaka alipofika mlima ambao Mungu alikuwa amemwahidi na kumwambia kwamba hapo utakapofika ndipo utanitolea Isaka kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Amen. Na akasafiri, na alikuwa anaenda kutoa mwana wake. Hakuwa na mwingine isipokuwa Ishmaeli ambaye alikuwa hawezi kuwa wa urithi pamoja na Isaka, na wala saa hiyo Ishmaeli hakuwa karibu, walikuwa walikwisha kuenda zao. Amen. Kwa hivyo ilikuwa ni Isaka, na akaenda naye akijua ni huyu na ni huyu peke yake, lakini Bwana ameniambia nikatoe, na kwa sababu nilipata kwa Bwana, basi wacha nikatoe kwa Bwana. Haleluya. Na hakuwa na lingine, lakini kupitia kwa imani yake Ibrahimu na moyo wa utayari wa kufanya kwa sababu ya Mungu, Mungu akamwambia, basi nilikuwa ninajaribu moyo wako nione kana kwamba unanipenda, na kwa sababu nimetambua ya kwamba unanipenda Ibrahimu, usimtoe mwana wako, usimchinje, na wala hautaenda kutafuta ng'ombe wala kondoo. Angalia nyuma yako, nimekupatia kile utakachonitolea. Spare your son, nimekuwa satisfied of your soul. Amen. Natoka siku ile, siku ya leo tunajiitanisha na kizazi cha Isaka. Amen. Tukisema tumebarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu. Amen. Ni Mathayo 6 na mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha haya, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Waangalieni basi ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kati yenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo maua ya kondeni. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Msisumbuke wala mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen. Ni maneno ambayo Yesu ameyatamka ili sisi mchana wa leo tujifunze kwake na kujua kadri tunavyoishi hapa duniani kuna jambo muhimu kuliko mengine, kuna jambo la maana kuliko mengine. Na akazungumzia Kwa habari za maisha tuliyonayo. Ni kwa sababu duniani kadri tulivyo hai tunaishi na maisha haya kwa wakati wake. Na hivyo Yesu akazungumzia kuhusu hilo nalo, na kama tulivyolisoma amesisitiza sana akisema, haswa sisi ambao tumemwamini tusiwe watu wa kusumbukia maisha. Ni kwa sababu mambo ya kusumbukia maisha, anasema haya ni mambo yanayofanywa na mataifa, kwa kuwa hawana imani ndani yake. Na wao mataifa huangalia maisha na wakapata ya kwamba hawana tumaini mahali pengine isipokuwa kwa maisha haya. Na kwa sababu hana tumaini mahali pengine isipokuwa kwa maisha haya tulionayo au maisha haya ya duniani, inambidi atie bidii kwa sababu ya maisha haya, na inambidi ajitahidi ili kuona at least anaweza kujiequip ama anaweza kujiweka at least in a better position. Kwa maisha gani? Maisha haya. Kwa nini hana tumaini mahali pengine? Maisha anayoyaangalia ni haya anayoyaona na ni haya peke yake, hakuna zaidi ya vile. Lakini Yesu anasisitiza ya kwamba isiwe hivyo kwetu wale ambao wanamwamini. Tusiwe watu wa kusumbuka kama mataifa wanavyosumbuka. Tusiwe watu wa kujihangaisha kama mataifa wanavyojihangaisha, lakini tupate kujua kitu kimoja, ya kwamba tukiwa tumemwamini, tukiwa tumefanyika wake, we are special people before God. Amen. Na ikiwa Mungu mwenyewe anawatendea mazuri hata ndege wa angani, hata pia na maua ya kondeni au majani ya mwitu, Yesu akasema sisi tulio wake tu zaidi ya ndege wa angani na tu zaidi ya maua ya kondeni na majani yake mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Kwa hivyo tusiwe watu wa kusumbuka kwa sababu ya maisha haya, ya kujiuliza nivae nini, nitakula nini, na nitafanya nini kwa ajili ya kesho. Hilo jambo Yesu amesisitiza sana. Na kwa sababu hiyo tunapata watu wa Mungu au wateule au watu wanaosema wameokoka hawana tofauti na mataifa. Na kwa sababu hawana tofauti na mataifa, utapata kuna mashindano na vita vikali ndani ya mioyo ya wanadamu, hata wakisema Yesu ni Bwana. Kwa nini wanajaribu kuenda mbio kwa kujilinganisha na ulimwengu na mataifa, na wanasahau ya kwamba tumaini lao la mwisho hawastahili kuliweka ndani ya maisha haya tunayoyaona kwa macho. Wanastahili kujua ya kwamba tumaini lao la mwisho liko ndani ya Kristo. Haleluya. Na kwa sababu wamekosa ufahamu huu, basi wanatembea gizani kama wa mataifa wanavyotembea. Lakini leo hebu tupate ufahamu huu ambao Yesu anataka kutujulisha, ili kwamba tusifanane na wao, tusiwe watu wa kuenda mbio ya kutafuta fashion iliyotoka sasa, kwa sababu tunataka kukimbizana na ulimwengu. Tusiwe watu wa kuenda mbio wa kukimbizana na vitu vya dunia hii. Hii inaonesha wazi ya kwamba ujui kule unakokwenda. Maana laiti ungelijua, labda ungejishughulisha zaidi na huko unakokwenda kuliko hapa ulipo sasa. Ninamaanisha ya kwamba kadri unavyosema umemjua Yesu na umemwamini yeye, imekupasa ujue ya kwamba maisha yako ndani ya Kristo, maisha yako ndani ya Kristo haswa kwa wakati huu na siku zinazokuja baada ya ulimwengu huu, Kwa nini Yesu anazungumzia habari ya maisha haya kwamba tusisumbuke kwa ajili yake? Ni kwa sababu maisha tuliyonayo sasa yataisha. Amen. Yana mwisho. Maisha haya tulionayo sasa yana mwisho. Maisha haya tunayoyaona ya maprado yakikimbia barabarani yana mwisho. Maisha haya ya matingatinga kulima mashamba na barabara yana mwisho. Yana mwisho, upende usipende, yana mwisho. Na hakuna haja, Yesu anamaanisha hakuna haja ujibebeshe mzigo mzito moyoni mwako kwa sababu ya maisha ambayo yanaisha, ambayo yana kikomo. Na anataka tujue ya kuwa ndani yake kunayo maisha ambayo ni zaidi ya haya tunayoyaona leo. Na tukisema hii ni tutoe macho yetu ya nyama yanayoona vitu na mapambo ya dunia pamoja na tamaa za moyo wa mwanadamu, na tuangalie sasa katika ulimwengu wa roho. Tutazame katika ulimwengu wa roho na tuone ya kwamba baada ya maisha haya ndani ya Kristo, wewe utazidi hata rais. You will live a better life than him. Utakaa maisha mazuri kuliko Obama. Utakuwa na maisha mazuri kuliko rais awaye yote. Hata anasema ikiwa hata maua ya kondeni yanayovikwa vizuri, naye hata Suleimani mfalme hakuvikwa kama hayo maua, na leo yanapambwa na Mungu yakiwa kondeni, na baadaye baada ya siku ama masaa yananyauka, na yakishanyauka kazi tena yanatupwa kwa moto kama matakataka yachomeke. Na Suleimani hakuvikwa vizuri kuliko hayo yanayoonekana kupambwa kwa muda mfupi na kisha uteketea. Lakini leo Yesu anamaanisha ya kwamba pamoja na fahari za dunia, pamoja na urembo wote ulio duniani, ndani yake baada ya maisha haya kufika mwisho, ndani yake kuna kuishi bora kuliko yale unayoyaona leo. Haleluya. Haleluya. Huko mbinguni kuna zaidi ya Prado zile unaziona. Mbinguni kuna zaidi ya ndege hizi ambazo unaziona. There is more than that. Hata maandiko yanatuambia barabara za huko, ile dhahabu leo ambayo duniani inauzwa ya pesa nyingi, barabara lami ni dhahabu, lami kule ni dhahabu. Sasa sijui ukifika kule kama utaamua kugonga barabara umenye dhahabu ukimbie duniani uuze, lakini itakuwa hakuna hiyo story. Haleluya. Yohana akasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Amen. Ikiwa barabara yenyewe ni dhahabu, na sasa choo nayo itakuwa nini? Na uone kuna kitu zaidi unastahili kukitamani, na si chengine ni kuutafuta huo ufalme wa Mungu ukae ndani yako pamoja na haki zake. Maana hata usipokuwa na maisha mazuri hapa, lakini maisha yako yafichwe ndani ya Yesu, utakuwa na mazuri kuliko yote ya dunia wakati utakapofika pale. Na hii ni nini ambayo Yesu anajaribu kutujulisha mchana wa leo? Watu wa Mungu, tujue sasa ya kwamba kuna kutazama kwa macho na kuna kutazama kwa roho. Amen. Yaliyo bora sio yale yanayoonekana kwa macho haya ya mwili. Yaliyo bora hayaonekani kwa macho ya nyama. Yaliyo bora yanaonekana kwa macho ya rohoni. Na kuyapata hayo lazima uingie rohoni, na ni lazima uishi katika roho, na ni lazima udumu katika roho. Tusiwe wapumbavu kiasi cha kupita mstari wa kuwa wewe usindiliwe na kufundishwa kila siku lile likupasalo kupona na usiweze kupona. Ninakumbuka usiku wa leo nikiona nikisema nanyi, Na nikazungumza maneno haya na hiyo ndoto ikakatikia pale. Na nikawaambia hivi, kusumbuka na bidii yote ninayosumbuka ni kwa ajili yenu mupate kuokolewa. Na hiyo maneno ikaishia pale, nikaamka. Taabu yote ninayopata, shida zote ninazozipitia, kukataliwa kote ninakokataliwa na ulimwengu, kutukanwa ninakotukanwa, kusumbuka kote ninakosumbuka, shida niliyo nayo ya kukubembeleza wewe usimame na Mungu, kumbe shida hii yote ni kwa sababu ya wewe upate kuokolewa. Haleluya! Ni mzigo ulio mzito. Nalo hilo nikaliona usiku wa leo. Nami ninawaambia siku ya leo watu wa Mungu, angalia uvalue Mungu kuliko vyote. Na ukivalue Mungu kuliko vyote utajirudia mwenyewe. Ninataka niwaambie wanadamu, bado hatujafika mahali tunatakikana. Bado hatujafika viwango ambavyo Mungu anatutakia ili tuitwe sasa watakatifu na wateule. Maana bado hatujaachilia dunia, bado tumebebana nayo. Ndani mwetu hatujaachilia ulimwengu, tumeuweka mgongoni, tumeualika tu. Mizigo ya dunia bado tunapambana nayo, bado tunaibeba. Yesu ametuita atupumzishe, lakini wapi? Hatuoni mwito huu ulio mkuu, ya kwamba imekupasa umwambie Yesu, nimechoka na dunia, sasa nipumzishe. Amen. Tumekosa ufahamu, na kwa sababu hiyo bado wengi wako gizani, bado wako giza tena lile neno na la kuzidi, ambalo sijui, labda neema tuizidi kufanya kazi. Amen. Ninasema nini? Uko mbali bado. Maana ikiwa hujakaa ukapiga gharama ya wokovu wako, basi inaonekana bado uko hapa kwa raha zako, si kwa sababu ya kuokolewa, ni raha zako. Na ikiwa leo, for example, nitachukua mfano, hata pengine unalipa rent shilingi 5,000 ama hata zaidi ya 5,000, lakini jiulize, ikiwa ninalipa shilingi 5,000 renti, na hii ni pesa ninapeana tu kwa sababu ya kuficha mwili huu usinyeshewe, kwa sababu ya kuficha kitanda ambacho leo kiko kesho kinaliwa na mchwa, kwa sababu ya kuficha unga ambao leo uko kesho umeoza, ambao yani ufiche tu nguo hizi hizi, lakini per month una spend 5,000 ili ufiche nywele ambazo kesho kutwa ukifa zimeoza. Na hujawahi kujiuliza, ikiwa nina spend 5,000 to pay a rent, je, Mungu kwa mwezi mmoja nimespendi ngapi kumtolea? Bado uko mbali, maana bado unakimbizana na kuhifadhi ya dunia, bado unakimbizana na kuhifadhi zaidi ya mwili huu. Haleluya! Nimemtolea Mungu ngapi? Maana imenipasa ndani ya huo mwezi nikilipa rent 5,000 niwe nimetolea Mungu zaidi ya 5,000 ndani ya huo mwezi. Au kama nalipa rent 2,000, tena imenipasa niwe nimemtolea Mungu zaidi ya 2,000 kwa huo mwezi. Lakini leo jiulize, unafanya nini? Ndio uelewe uko hapo si kwa sababu una imani na Mungu, ni raha zako. Haleluya. Yesu akasema, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa chake. Na unaposoma maandiko unapata yeye hakuwa na nyumba. Haimaanishi ya kwamba tukae kama yeye, lakini tujaribu tumukaribie. Maana yale ambayo tunayashughulikia ni mambo yanapita kwa wakati wake. Upende usipende, Kuna siku itafika hiyo nyumba unailipia 5000 ama unailipia 10,000, utaiacha hapo na utapelekwa pale nje unyeshewe hapo miaka yote mpaka Yesu arudi pale. Mvua ikija El Nino, wewe ndio wa kwanza kuinywa mpaka Yesu afanye nini? Aje akutoe kwa hilo gharika. Na ile uliolipa rent haikukuhifadhi mpaka Yesu akaja. Kumbe ilikuwa ni ya muda mfupi. Kumbe ilikuwa ni ya wakati unaopita. Tuangalie sana, turudi. We need to go back to the drawing board. Yesu anasema maneno haya ya kwamba tafuteni kupitia kwa mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana na mlango ni mpana uendao upotevuni. Na kama you are not going to reduce yourself kwa raha ya dunia hii, usijihesabu mmoja kuona mbingu. I tell you frankly, kama hauko tayari kurestrict your life back to nothing for the sake of the kingdom, I tell you, you are wasting your time. Na ikiwa una value nguo hii ya kuvaa kuliko kuvalue kingdom ya mbinguni, you are still very far. Bado una mwendo mrefu wa kwenda. Yesu anazungumzia maneno haya, lazima tuelewe. Anasema atakayejishusha atainuliwa, na atakayejiinua atateremshwa. Haya ni maneno yaliyo wazi. If we want to enter the kingdom of heaven, then we are supposed to know one thing. For the sake of this world, we need to reduce ourselves to nothing. Na ndipo mkono wa Bwana utatuinua mbinguni. Lakini kama tunataka hii dunia itande kwetu, tunone kwa mambo yake. Fashion ikija ni mimi, kiatu kimetoka China ni mimi, pande la nywele limetoka Korea ni langu, staili ile ya ushonaji imetoka mpya ni yangu. I tell you, unaendelea kunona na unaendelea kujiinua. Hallelujah. Unaendelea kujiinua na kujiinua kwako, one day, one time you will be reduced to nothing. Utaisha na ndio utakuwa umefika mwisho. Na raha yote uliyokula kumbe haitakuokoa. Kuvaa kuzuri ulikovaa kumbe si sababu ya kumuona Mungu. Kumbe kujulikana kwako kulikuwa hakugusi Mungu. Kumbe kula kwako kuzuri kulikuwa hata si chochote. Ninamaanisha nini? Ni kwa sababu ya mwanadamu kutaka kuvalue dunia kuliko kuvalue Mungu. Toa macho yako kwa mambo yanayoisha kesho. Weka macho ya kiroho kwa mambo wakati ambapo yote yanayoonekana kwa macho yao yataisha, ndipo kutakuwa na mwanzo mpya kwako milele na milele. Maana ya dunia yakifika mwisho, ya Mungu yanaanza forever. Hallelujah. Na ndiposa unaona ukikwama mahali umefika mwisho, ndio Mungu anaanza. Mwisho wako wewe mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Mahali umeng'ang'ana mpaka unasema sasa Mungu, hapo ilipofika sasa mimi nimekubali, nimefika mwisho. Sasa usipokuja Mungu, basi mimi najua nimeisha. Umefika mwisho, ndio Mungu anaanza. Mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa nani? Wa Mungu. Na ikiwa mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu, then you have a long way to go. Na una jambo la kujiuliza. Nataka nisome neno moja katika kitabu cha Mathayo hiyo 23. Matthew chapter 23 verse 16 inasema, ole wenu vipofu, viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga.
Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Amen. Maneno ya Yesu haya. Yesu anazungumzia nini hapa? Bado anazungumzia kwa habari ya kuona kwa macho na habari ya kuona kwa roho. Amen. Bado anazungumzia kwa habari ya kuona kwa macho. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo na Masadukayo, wakati walipokuwa wakizungumzia mambo ya madhabahu, walikuwa wanazungumzia madhabahu haya yaliyojengwa kwa mkono wa mwanadamu. Na wakati walipokuwa wakizungumzia habari za hekalu, walikuwa wanazungumzia hekalu kama hivi jengo hili lilivyofanywa kwa mkono wa mwanadamu. Na Yesu akawaambia, enyi viongozi vipofu, mnaosema mtu akiapa kwa hekalu hiyo si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu, yani dhahabu ya hekalu. Dhahabu ya hekalu ni vitu vilivyomo ndani yake, vilivyokuwa wakati ule vimetengenezwa kwa dhahabu, vyombo vya hekalu lile, atakuwa amejifunga. Anawaambia nyinyi ni wapumbavu tena ni vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa kati ya ile dhahabu au lile hekalu litakasalo hiyo dhahabu? Yesu anaona hekalu la roho. Wakuu wa makuhani na wanadamu wanaona hekalu kazi ya mikono ya mwanadamu. Yesu anaona madhabahu ya rohoni, lakini wakuu wa makuhani na Mafarisayo na wanadamu wanaona madhabahu iliyotengenezwa kwa mkono wa mtu. Na ndipo anawaambia ninyi ni viongozi vipofu tena wapumbavu. Sadaka mlioitoa hapa si kubwa kuliko madhabahu. Tuko pamoja? Kwa sababu hayo madhabahu ndiyo yaitakasayo hiyo sadaka. Sasa tunakuja kwa mfano na kueleza mfano wa mwili. Hizi sadaka mlizoweka hapa, hata mumekuja mkitoa kwa heshima nyingi. Kweli urongo? Heshima nyingi, maana nimebeba sadaka kwa Mungu. Napeleka sadaka, ukaja ukatumbukiza kwa heshima. Hata unaziba mkono wa kushoto usione. Hata utaki kuona mwenzako asije akaona umetoa nini. Maana umeambiwa na maandiko ni siri ya hata kile kinatolewa na mkono wa kuume, mkono wa kushoto usifanye nini? Usikione. Sasa tumekuja kwa mfano wa mwili. Tuko pamoja? Ili uelewe mwili ni nini na roho ni nini. Na umekuja kwa heshima ili utoe hiyo sadaka. But let me tell you, let's talk the fact and the truth of the matter. Sadaka zingine hata zimetolewa hapa, zimepatikana hiyo pesa kwa ukahaba. Wengine wametoa sadaka hapa ni kuiba, wameiba. Am I right? Wengine wametoa sadaka hapa wamedanganya, ndio wakazipata. Lakini hiyo sadaka ulivyoitoa na heshima, umeitoa ukiheshimu kuliko haya madhabahu. Na kuona hii sadaka ndio kitu cha maana sana kuliko hiyo madhabahu.
Lakini maandiko yanatuambia Yesu akawauliza, hizo sadaka mnazotoa na hiyo madhabahu ni ipi iliyo kubwa? Hiyo sadaka inayopelekwa madhabahuni au hiyo madhabahu inayoitakasa hiyo sadaka? Hiyo madhabahu inayotakasa hiyo sadaka ndiyo kuu kuliko nini? Kuliko hiyo sadaka. Are we together? Na kama hazijatakaswa hazipati kibali machoni pa Bwana. Huo ndio mfano wa mwili. Turudi tena hapa na kuonesha mfano wa hekalu sasa na dhahabu yake. Ulipotoka kwako ama ulipokuja na tukutuku au gari ukashuka pale, au pikipiki au hata baiskeli ya bodaboda, uliposhuka umekuja kanisani, si ni kweli? Ulitembea majestically, unaingia kanisa. Lakini ulipofika mlangoni, we sasa unaingia kanisani, maana ni mahali patakatifu. Wapi? Wapi? Hapo patakatifu ni wapi? Anaingia kwa taratibu, hata amefunga mikono, Mungu aone vile alivyo mtakatifu akiingia mlangoni. Hata kiatu kisisikike, maana ni dhambi. Anaingia hekaluni, anaingia hekaluni, na hekaluni ni mahali patakatifu. Anaingia. Basi hapa ni mahali patakatifu hapa. Kati yenu mumekuja ni washerati, ni patakatifu hapa. Kati yenu mumekuja ni waongo namba moja, ni patakatifu hapa. Kati yenu mumekuja kuangaliana ili mtongozane, ni patakatifu hapa. Kama una akili. Patia Yesu makofi kama inagira. Wengine wameingia wafanye booking na wafanyiwe booking, ati ni patakatifu hapa. Hallelujah, amen. Sasa tutoke hapo tuingie katika roho, mahali Yesu anavurutana na wakuu wa makuhani. Pia wewe siku ya leo uliingia kwa heshima ukidhania ya kuwa mahali hapa ndipo patakatifu, hekalu. Yesu azungumzie hekalu lililojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Anazungumzia kuhusu hekalu ambalo limefanyika kwa mkono wa Mungu peke yake, na sio hili ambalo mumeweka mabamba na mumeweka mafeni. Silo hili, hili si takatifu, hili linaingia kila utakataka. Wakora wako humu humu, wako humu. Warongo namba moja wako hapo. Nasema urongo. Yesu azungumzie hekalu hili, azungumzie hilo mlilojenga. Sasa anauliza, anawaambia wakuu wa makuhani, nyinyi mnasema ati mtu akiapa kwa hekalu hiyo si kitu, bali kwa vitu, kwa dhahabu iliyo katika hiyo hekalu atakuwa amejifunga. Kaambia wajinga na wapumbavu, maana hekalu mnalolitazama ni hili. Hivyo vyombo vilivyo ndani ya hiyo hekalu, hiyo dhahabu iliyoko hapo isingelikuwapo kama hilo hekalu isingekuwako. Kusingekuwa na benchi hapa kama hili halipo. Kweli urongo? Tuko pamoja? Hiyo ni upande wa mwili. Hekalu ambalo anazungumzia Yesu ni mwili wako, au kufanywa kwa mkono wa mwanadamu, umefanywa kwa mkono wa Mungu. Na ikiwa mwili wako ndio hekalu, basi kilicho ndani yake ndicho ambacho ni cha maana sana. Yaani hekalu, vile utakavyoheshimu huu mwili wako, utakavyoheshimu maisha yako ya kiroho, vile utakayeheshimu yaweke katika utakatifu. Hata ukiingia hapa kwa hili jengo, hata ukiingia ukigonganisha miguu mpaka ufike mahali unakaa, hauna hukumu na hiyo, maana umekuja kwa hekalu ya kazi ya mikono ya wanadamu. Lakini Ndani ya moyo wako ni vingapi vinaingia pale visivyostahili mbele zake, ambavyo havikupaswa kuingia ndani ya nafsi yako? Ni vingapi vinapikwa ndani yake ambavyo vinaharibu mwili wako, ambavyo vinaharibu wokovu wako? Haleluya, amen. Na ndipo akawaambia, mnaapa, mnasema mtu hata akiapa kwa hekalu si kitu. Yaani uwape kwa hekalu ambalo Mungu amejenga ati si kitu, kumaanisha ya kwamba yaani unaweza kufanya lolote na huu mwili, hiyo si shida. Unaweza ukajitumia vile unataka. Sijaona mwanamke aliyeolewa ambaye ana mamlaka juu ya mwili wake mwenyewe kulingana na maandiko. Sijaona mwanamke ambaye ameolewa na anayo mamlaka juu ya mume wake. Sijaona. Na ikipita hiyo, na ikiwa hivyo, hiyo si ndoa, ni ya mashetani. Na wewe uliye wa Kristo, andiko linasema sisi ni mabibi harusi, yaani tuna Bwana mmoja anaitwa Yesu. Wanawake kwa wanaume tumeolewa na yeye. Kwa nini miili yetu tuitumie kinyume cha amri zake aliyetuoa? Kwa nini tufanye vile tunapenda na si vile Bwana wetu aliyetununua, aliyetutolea mali ambayo ni ya thamani, the blood of Jesus. Hajapenda sisi tutumike hivyo. Sema viongozi vipofu. Na ndio maana ukifikiria kuvaa vyovyote unavaa, kwa sababu haujui ni nani amekuoa. Na wengi wenu mmepewa talaka na Yesu. Sasa mnakaa kama manyani tu barabarani, kwa sababu hatujielewi. Tukiingia hili jengo ama jengo lolote lililoitanishwa na kusanyiko la Mungu, tunajua kuja kwa utaratibu na tunakuja kwa heshima. Nilipoanza kuhubiri habari ya manywele, wengine wakanunua zile za kofia. Sasa akijua ni siku ya Jumapili, anachoheshimu ni hili jengo, lakini si Mungu ambaye amemuita yeye, ambaye amemtengeneza yeye. Ikifika Jumapili asubuhi anavua kofia anaweka kwa meza na anachana mzuri. Sasa akija kanisani utadhani ni malaika. Jumatatu ukikutana na yeye unasikitika. Mmoja nilikutana naye barabarani juzi, hata alishindwa na kunisalimia vile alivyovaa. Amevaa kapaipu kwanza, anauza. Nikamuuliza unauza nini? Sijui hata nilijibiwa ni nini, lakini hata kunipa mkono kwanza kutoka mahali nimemuonea alikita hapo, hakubanduka tena. Ninamuuliza nikiwa hapo, unauza nini? Hata sijui niliambiwa ni kitu gani, lakini akashindwa na kunisalimia vile alivyovaa. Na ikiwa utashindwa na kunisalimia kwa jinsi ulivyovaa Jumatatu, Tuesday na Wednesday, mimi niliye mwanadamu, je, mbele ya Mungu utasimama karibu? Haleluya. Ni lazima tuelewe watu wa Mungu. Kuna watu wanadhania mahubiri ninayohubiri ni udikteta. But let me tell you, I cannot create my own gospel. As per the word of God, I have to preach it like that. Amen. Kama neno linavyosema ni hivyo hivyo nitakavyohubiri. Sasa hiyo ni biashara yako, utatii ama utatii, that's your own problem. Na ujinga wengine mnafanya. Wakati mnakuwa na maharusi, mnaenda mnajichora miili yenu, mnachora matatua hapo.
Na ukiulizwa unasema hii ni kwa ajili ya harusi. Dhambi ni dhambi. Maana saa hiyo katikati ya harusi Yesu akarudi, umeenda jehanamu. Wacha ujinga. Hujui saa wala siku ya kuja kwake. Labda saa hilo umekuja umejichora, unasema hii ni kwa sababu ya siku ya leo. Yesu anaingia akukute kwa siku ya leo, na ujinga wako utaishi hapo sasa. Dhambi ni dhambi bwana, na umeitenda kwa kusudi na unajua ni dhambi. Desturi za Waswahili, watu waabuduo mwezi na nyota, hata wateule nao wameshika hiyo hiyo. Kama Waswahili wanavyojichora, na nyinyi nanyi mnajichora mkisema ni Wakristo. Na ninataka nikuambie, hata harusi si lazima koti na tai. Si lazima. Hiyo ni akili zenu na kujitesa kwenu. Hata ukija hapa na kashati na kablouse binti, na mseme mmekuja kwa mimi nafunganisha na mnaenda. Siko katika vifungo vya sheria. Haleluya. Langu ni kuwabariki muende kuwa na ndoa nzuri. That's all. Hii yenu ya kujitaabisha ni ya nini? Haleluya. Sikwambii usifanye vile utakavyo, lakini wacha kuchukulia harusi ni hivyo. Sio hivyo. Harusi ni vile ulivyo na uwezo ulionao ndio harusi yako. Full stop. Hata kama una uwezo wa kununua kiatu, njoo na patapata hapa. Na ukishindwa na patapata, ingia mguu chuma, uone kama sitavalisha hizo pete kwa hiyo mikono. Hata ukishindwa na kununua, wewe kuja, si lazima pete ndio uitwe umeoa na umeolewa. Hata bila pete Mungu anajua huyu ni bibi na bwana. Kwani wale ambao walioana mikoroshoni Mungu hajatambua? Acha wewe. Acha zako. Hizo ni raha zenu hizo. Haleluya. Amen. Na wakaokoka na Mungu akatakasa direct. Na ziko sawa. Ni lazima tufunguke macho na ni lazima tuelewe neno la Mungu vile linatuelekeza. Tuache kufanya mabaya tukiyaita ndio mazuri. Yaani tunafanya yale mabaya tukisema ndio usawa. Alafu tunaacha mazuri tukisema huo tunasema ati huo ni ushamba. Nataka nikwambie mbele za Mungu, ushamba ndio ukweli na huo modern life wako ndio urongo. Huo .com wako ndio urongo na ushamba ndio ukweli. Why? God goes vice versa. Wewe unasema ni hivi, Mungu naye anasema the opposite. Tuache kujisumbua kupita mistari kwa mambo ya dunia hii. Na Yesu akizungumzia habari ya harusi, apeani mfano wa harusi kwa sababu ya harusi zenu, harusi yake mwenyewe ya siku ya mwisho. Unafikiri hiyo yako inatambuliwa na nani? Haleluya. Anazungumzia siku ya mwisho. Hiyo ndio harusi ambayo ni ya maana, ambayo ni muhimu. Haleluya. Amen. Ni lazima watu wa Mungu, neno la Mungu tukilielewa litatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli. Lakini tukikaa kama vile dini zinastaka, basi mwajifunga na kujiangamiza. Ni kwa sababu kile dini kinasema ni utakatifu ni dhambi na uchafu mtupu. Na kile dini kinasema sicho, hicho ndicho kabisa machoni pa Mungu. Haleluya. Na ndio maana waling'ang'ana na Yesu wakisema mtu akiapa kwa hekalu hiyo si shida, lakini akiapa kwa hiyo dhahabu ikaayo ndani ya hekalu, kwani hiyo hekalu na hiyo dhahabu ni vipi, ni gani kubwa ingine? Mwili wako ni hekalu, na ikiwa ni hekalu, usipoutunza kwa ajili ya Kristo, usipoulinda huu mwili kwa ajili ya Yesu, I tell you, You are destroying yourself. Unajiangamiza, unajimaliza. Yaani wewe ukilala unafikiria tu asubuhi vile utafanya. Haiendi namna hiyo. Kama umekubali kuolewa basi oleka, na kama hutaki pia talaka ziko, utapewa. Uende mbele kwa mbele. Tuache kuweka mambo ya dunia hii mbele na kuacha mambo ya adili ya neno la Mungu nyuma. Andiko linatuambia, nataka kumalizia na hapo. Ole wenu, mstari wa 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mumeacha, nyinyi mumeacha mambo makuu ya sheria. Yaani nini? Adili na rehema, na rehema mumeziacha, na imani pia mumeiacha. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja umbu ngamia. Amen. Sasa ufikirie wewe, hiyo ngamia na huyo umbu, ni yupi? Ni yupi wa kumeswa basi? Na ikiwa leo tutachuja huyo umbu tumeze hiyo ngamia, basi kimeshapasuka. Maana dhambi yafanywa ni haki, na haki yafanywa ni dhambi. Sasa tunakataa haki ambayo ni rahisi kutimiza, na tunakubali dhambi ambayo ni mlima maishani mwetu na mzigo. Tutarefuka lini tutoke katika mwili tuingie rohoni? Hili ndilo jambo ambalo siku ya leo nilipenda kushare pamoja nanyi, ili kwamba tufunguke. Haijalishi unaishi vipi, no matter the way of life you are having, one day life to you will come to an end. Sasa tunang'ang'ana tukienda mbio na sevu, ndio ninunue gari kama jirani, ninunue gari kama yule Mwarabu, ninunue gari kama yule Mswahili, nataka nijenge langu na mimi, hata mimi nami nijulikane. Sasa tabu gani? Mungu akikwambia nitolee unasema sina, kwa sababu una save ujenge gorofa. Mungu akikwambia nitolee unasema mimi sina, kwa sababu umesave ili ukanunue suti. Mungu akikwambia nitolee unasema mimi sina Mungu, kwa sababu atakula chips na chicken jioni. Jinga ya mwisho wewe. Unajuaje kama saa hiyo unakula hiyo kuku na chip haitakunyonga hapo hapo kwenye meza ukate roho? Maana vile vitu umeweka mbele ni ujinga mtupu. Je, hauko sawa na yule mmoja ambaye alivuna shamba akajaza gala kwenye maandiko? Na alipoweka gala akapanua gala lake, maana ni vingi alivyovuna, akajaza, akapanua gala, akaweka tena hivyo hivyo ili kutosha, akaweka juu. Kisha akakaa kwa kiti akasema, roho yangu sasa kula unone. Usiku akaambiwa, pumbavu, nataka hiyo roho sasa. Asubuhi haya alikula nini sasa? Ni hivyo hivyo mwanadamu anafanya. At I'm saving so that I may buy this car. I want to drive like others. This is no importance to your life. Hivi ni vya dunia. Gari litaisha, na hata wewe mwenyewe pia utaisha. Shati ulionunua ya pesa nyingi itaisha. Karindo uliko nayo kataisha. Tena angalia hata vile ambavyo kwanza Mchina ambavyo anakutengeneza kweli kweli kwa ujinga wako. Yeye anatengeneza material, unaona imeng'ara. Ukivaa mara mbili tatu ukilifua limeparara, warudi tena dukani. Nani mjinga? Unasema hii imeparara, sitavaa hii. Naenda kuangalia tena kitambaa kama kumekuja kipya. Unaenda unakuta naye achelewi, amebandika rangi nyingine inametameta. We ni kama mashilingi iko kwenye hiyo kitambaa. Nikatie hii. Kanisani waambiwe tolea Mungu, nasema mimi sina kwa sababu material umeambiwa imekuja mpya. Na save nikanunua material, unakuja unakata kitambaa, fundi anakula. Unavaa siku mbili tatu litambara limeparara. Warudi tena dukani. Mjinga ni nani?
Kiatu unaenda kununua kinakaa kama dhahabu, ukitembea mara mbili kimetoka kisigino. Mungu amekuitia kwa vitu ambavyo havitaharibika. Amekuitia kwa maisha ambayo hayana mwisho. Amekuitia kwa mali ambazo hazitaliwa na kutu wala na nondo. Angalia hayo ambayo amekuitia, yatazame vizuri. Anakuambia yajie uyapate. Na baada ya yale maisha kidogo ya duniani yakipita, utastarehe kule milele na milele. Amen. Utaishi maisha mazuri hata ingawaje uliishi maisha mabaya. Na mfano huu ni wa Lazaro na tajiri. Kwa nini usierevuke? Aliishi maisha ya tabu Lazaro, lakini walipokata roho wote wawili, yule aliyeishi maisha mazuri alikawa. Na nikakufundisha, huo ndio mfano unaotranslatiwa na tu kimwili, ile ya rahisi, ile tu the simple gospel. It's like that. Tajiri tuna Lazaro, basi tajiri tayari na maskini Lazaro. Basi huyu alipokufa na huyu alipokufa, maskini Lazaro kifuani kwa Ibrahimu na tajiri kuzimu. Akainua macho akiwa kuzimu, akamwona hivi Lazaro yule amekaa kifuani mwa Ibrahimu, ana raha kule, anaangalia Lazaro na Lazaro anaishi kule, kuna air condition ama ni nini? Na yeye anateseka kwa moto. Hiyo ni ile ya rahisi. Haleluya. Lakini tukiingia kina tutapata kujua Ibrahimu ni nani, Lazaro ni nani, na tajiri ni nani. Tajiri ni wewe mwanadamu. Lazaro ni Yesu Kristo. Ibrahimu ni Mungu Baba. Haleluya. Walimtesa wakampeleka msalabani, lakini baada ya kufunga macho, the next moment alikuwa amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye nguvu. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini tajiri mwanadamu, yeye anapenda kuishi vile atakavyo. Anapenda raha ya muda, kujifurahisha tu kwa mambo ya hapa. Anatanga kwa raha zake. Yesu anamwambia, nifungulie moyo niingie ndani yako, labda nikutengeneze, ili mali mimi niko na wewe uwepo. Ambia wewe acha hiyo yako, nataka kukaa mzuri. Kukaa kuzuri basi ni huku. Kula kuzuri ni huku ambako mmeshiba mpaka mnatoka kansa. Kwa ndio kula kuzuri. Haleluya. Kula kuzuri ndiko huku ambako umekula mpaka unafura, pressure zinapanda. Ni kula kuzuri huku. Kwa sababu ya kutaka raha, raha ya dunia. Mwanadamu amependa raha kuliko kumpenda Mungu. Mwanadamu amekaribisha raha kuliko kukaribisha Kristo Yesu. Mwanadamu amekaribisha starehe kuliko kukaribisha Roho Mtakatifu. Mwanadamu amekaribisha vyote vya dunia kuliko kukumbuka ya kwamba kuna siku inakuja, na hiyo siku itakapofika, kama hakujihesabisha pamoja na Yesu, anaenda jehanamu. Haleluya. Akiingia jehanamu ndipo atakapomuona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu. Yesu, Yesu, nakuomba unisamehe, nirudishe duniani nikawaambie ndugu zangu. Kama hawatasikia hao, usitazamie Mungu anaenda kufufua Musa ndio aje akuhubiria hapa. Ni sisi tu na yule mwingine, ni sisi tu.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike Mwokozi, niwe salama. Wewe uliyeniita, na kuja kwa neno lako, napata kutembea.
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.